Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Halmashauri ya Manispaa Temeke jijini Dar es Salaam imeanza kuchukua hatua za kulijenga upya banda la wafanyabiashara wa kuku lililopo katika soko la Temeke Stereo baada ya banda hilo kutishia usalama wa wafanyabiashara hao kutokana na kuwa chakavu. Aidha, hatua hiyo imeelezwa kwamba sasa itachangia kuvutia wateja zaidi kwa kuwa hapo awali wengi wao walikuwa wakiogopa kufika katika eneo la banda hilo kutokana na hofu ya kuangukiwa na hali ambayo imechangia kukosekana kwa mapato mengi yanayotokana na kuuzwa kwa kuku.
Lakini mpaka sasa kwamba walipoamua halmashauri kuja kutujengea ile banda, kweli kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ambayo tunaiona kwa sababu kwamba inatupa matumaini angalau kwamba tutaweza kukaa katika mazingira mazuri na kufanya biashara katika sehemu ambayo ilikuwa nzuri na salama kuliko ile awali. Sababu awali hali ilikuwa ni mbaya, wafanyabiashara walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni magumu. Uwezo kabisa kwamba hii ni sehemu ya soko ya Temeke Stereo kwa hali ambayo ilikuwa hapo awali. Lakini sasa kutategemea kwamba kama hii hali kwamba itakuwa vizuri, basi tunashukuru kwamba tutafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama zaidi.
Kwa wafanyabiashara kuku naona kwamba wategemee kwamba kuwatafuta biashara mzuri na mabanda yao haya yaliokuwa machafu wabadilishe yawe mazuri, kama jengo hili lilivyokuwa zuri basi na mabanda vile wabadilishe yawe mazuri na usafi, wajitahidi tusiwe katika hali kama hii ya zamani, kwa sababu banda litakuwa jipya basi na mabanda haya ya kuku yawe mapya.
Tuendelee na Kurasa. Balozi wa Tanzania nchini Misri Mohamed Hamza amesema wafanyabiashara kutoka nchini Misri wameonyesha nia kuja kuwekeza nchini Tanzania katika sekta ya viwanda kutokana na Tanzania kuwa na fursa kubwa za uwekezaji. Hayo yamebainika wakati wafanyabiashara kutoka nchini humo kuja nchini kufanya maonyesho ya bidhaa za plastiki, mpira, kemikali za petroli na vifaa vya ujenzi, yakilenga kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Misri.
Tanzania ni moja katika nchi salama zaidi. Tanzania ni moja katika nchi salama zaidi Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika nzima na dunia nzima. Kwa hivyo sababu ya kuja hawa wanahisi kwamba hapa ni pahala ambapo fedha zao, mali zao zitakuwa safe. Lakini vile vile kilichowaleta zaidi ni geographical position ya Tanzania, kwamba tuko kwenye lango la nchi za mashariki, kati na kusini mwa Afrika.
And it's a main advantage. Some of the other countries here in Tanzania, they don't have any ports. So we need to make Tanzania as a hub for us to enter all the surrounded countries which is near Tanzania. We have a good news today that the Egyptian government decided to subsidize the shipping cost to all African countries by 50%. So the government will pay about 50% of the cost of the logistic cost to Africa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania Tigo imeandaa tamasha la mwaka linalojulikana kama Nyama Choma yenye lengo la kuwakutanisha wakazi wa jiji na vitongoji vyake kushiriki na kufurahia huduma mbalimbali zinazotolewa na mtandao huo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu wa masuala ya digitali kutoka Tigo Bi Paulina Shao amesema tamasha hilo ambalo litafanyika katika viwanja vya Leaders siku ya Jumamosi litakuwa ni kivutio kwa watu wengi kutokana na kupambwa na msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, Bernard Paulo maarufu kama Ben Pol.
Inamdhamini msanii nguli wa muziki wa R&B hapa nchini Ben Pol kushiriki na kutumbuiza katika tamasha la Nyama Choma. Udhamini huu ni katika mikakati yetu ya kukuza vipaji, kuwawezesha wasanii wa muziki hapa nchini na kufanya kazi zao zijulikane ndani na nje ya nchi. Hadi sasa Tigo imekwisha wawezesha wanamuziki wa Tanzania wapatao 20 kupitia programu yake ya Tigo Music Platform tangu ilipoanzishwa mnamo mwezi Januari mwaka 2015.
Na pia na furaha kubwa sana kuwepo kwenye Nyama Choma Festival, ama naweza sema Tigo kunidhamini kuperform kwenye Nyama Choma Festival mwaka huu, na inakuwa ni show yangu ya kwanza tangia kutoa wimbo wangu mpya wa Moyo Mashine ambao sasa hivi umekuwa gumzo Tanzania nzima na sehemu za karibu.
Kwa hivyo naomba niwakaribishe wote Jumamosi hii pale kwenye Nyama Choma Festival, nitakuwepo.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.